Bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.
Biblia inasema hivi, maneno yote unazungumza yawe mema yawe mabaya, siku ya hukumu utatoa hesabu. Kwa ni muhimu sana kuongea kwa breki. Kuna wakati tangazo ilitolewa, kila gari lazima ifungue speed governor kupunguza ajali na mwendo kasi. Kwa lazima nawe ulimi wako uwe na speed nini? Governor. Uwe usio mwepesi wa kusema.
Biblia inasema,
Tafakari kwanza. 29:20 Mithali inasemaje?
je, umemwona mtu mwenye kuhamaki katika
Je, umemwona mtu mwenye kuhamaki katika maneno?
maneno? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye.
Afadhali kumtumainia mpumbavu kuliko ana ugonjwa mbaya. Afadhali mtu aishi na HIV. Utakula hata mapera, utaongeza kidogo. Mtu analopoka tu, hawezi kujizuia. Ni mtu anafyatua maneno, analopoka ovyo, mpaka anatukana taifa lake, halafu anaishi humo humo. Unatukana maskari wanaokulinda, jeshi linakulinda. Jamani, eh? Unatukana mpaka rais wako anayekulinda. Kwanza tujipigie makofi, tuna rais mzuri Tanzania, Afrika Mashariki tunajivunia. Sema amina. Yes, rais mzuri, Bwana mpe maisha marefu. Yes, tuna rais imara, mchapakazi, mwenye upendo, rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, dokta anashughulikia umbea kinagaubaga Tanzania. Tuishi kwa amani. Sema amina. Lazima tumwombee rais wetu, lazima tuungane naye, na Bwana endelee kumpa maisha marefu, aendelee kumtumia malaika walinzi wa matamii na kumtunza. Piga makofi rais wetu wa Tanzania. Tunaleta umbea, tuna nchi nzuri sana hii. Usiponenepa Tanzania una shida sana. Nchi yenye vyakula vya kutosha, tunaishi kwa amani siku zote. Tuna hata kama kilala mlango uko wazi. Tanzania kisiwa cha amani. Sema amina. Sema amina. Ishi kwa raha yako, punguza maneno na fyatua fyatua tu ovyo. Bunge la lenyewe limezidi. Unajua hata bunge, unajua bunge lilipo? Unajua hata ukumbi wa bunge? Au unaongea ongea tu? Waheshimiwa wako pale wakishughulikia maendeleo ya nchi, lazima tuwabariki. Sema amina. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo. Unaona, unaimba dakika 5. Nchi nzuri Tanzania, yeah. Unaona, unaibariki Tanzania. Sema amina. Umefika wakati Tanzania tuhakikishe tunafuta mauaji ya rumino, tunafuta tabia ya kutekwa watoto, watu wote wajae kwa furaha na amani na wapendane. Sema amina. Hayo ndio maneno ya kinafiki yanaleta hatari. Lakini tukiishi kwa kusema maneno ya kweli yasiyokuwa ya kinafiki, tunatembea kwa amani. Sema amina. Hatutaogopana tena.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo ni sisi kunyenyekea na kuomba Mungu, sio kupiga panda na kuwa na maradhi ya ulimi kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Leo tunapiga panda, tunahitaji kuomba na kunyenyekesha. Maasi yanayotokea, watoto wanatekwa, watoto wanauawa, watu wanatendwa ukatili, wamama. Kwa nini sisi tusiombe? Mvua haina mratiba maalum. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zetu tunazofanya. Hatuwezi kunung'unikia mtu fulani, ni sisi kumuita Mungu, maana mali ni ya Mungu mwenyewe, nchi ni ya Mungu, rasilimali zilizomo ni za Mungu. Tukimwomba Mungu lazima atatusikia. Na siku zote tumekuwa tukisema kwamba tunahitaji kiongozi thabiti. Leo mali zinaondoka zinaenda nje, lakini sisi wenyewe tunalia. Hakuna taifa lililoinuka kiuchumi kama hakuna kiongozi thabiti, mzalendo, anayepigania mali yake na kukataa rushwa. Hakuna taifa ambalo limeinuka.
Na kama hatutapata kiongozi thabiti, taifa letu haliwezi kufika kokote tunakotaka. Kizazi chetu hakiwezi kufika kokote tunakotaka. Ndio maana tunahitaji viongozi thabiti kama Rais John Pombe Magufuli na watu wake walio chini yake. Mpe Bwana makofi. Na mimi nikiwemo. Ukiona mtu mgomvi, atii mwenye mamlaka. Maana Biblia inasema wenye mamlaka wamewekwa na Mungu. Wamewekwa na Mungu. Sasa kama mtu hawezi kunyenyekea kwenye mamlaka, Biblia inasema nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa. Wakati mwingine unaweza ukadanganywa ukajiingiza kwenye shida, ukajiingiza kwenye maandamano, matokeo yako ukapata shida. Lakini sisi viongozi wa dini lazima tuwakumbushe watu kunyenyekea na kujiondoa kwenye marumbano na kwenye vita na chuki za kila aina. Vita sio vya rais peke yake, vita ni vyetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mali hizi anazopigania sio za kwake na watoto wake, ila ni zetu sisi na watoto wetu. Tanzania sio ya rais peke yake au viongozi wa mkoa au wa wilaya. Tanzania ni ya watu wote. Rasilimali zilizomo ni za watu wote. Lazima tumshike mkono, tuhakikishe mali zetu tunazisimamia wazalendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuchagua kwa makusudi. Haujazaliwa kuwa Msukuma kwa bahati mbaya. Hujazaliwa kuwa Mkuria kwa bahati mbaya. Hujazaliwa kuwa Mjaluo kwa bahati mbaya. Hujazaliwa kuitwa Mnyamwezi au Mwaya kwa makabila yetu wote hapa kwa bahati mbaya, ila ni kwa makusudi ya Mungu. Kama rais wa kwanza asingekuwa mzalendo na kutuunganisha tukawa na lugha moja, watu wanatuita Watanzania, wanatuita Waswahili, leo hapa tusingeweza kukaa. Sasa watu wachache wanaweza akatugombanisha pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tusimame kama viongozi na kama Watanzania kwa uzalendo, tuiombee nchi yetu. Sisi tunahitaji kuwa na amani. Sisi tunahitaji kuwa na upendo. Na hicho ndicho Mungu alichosema. Utasemaje unampenda Mungu na mwanadamu unaishi naye umpendi? Mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Leo tunaamini tunanufaika na rasilimali tulizonazo. Usizimie moyo, wala usisikie habari mbaya na kuvunjika nini moyo. Usijiingize kwenye makundi yasiyofaa. Simama na Mungu, omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu atatenda. Mungu awabariki. Tusimame.
Bwana Yesu, ninaombea watoto hao na wazazi wao wote, ninawaweka mbele zako. Ewe roho ya mauti unayefuatilia watoto hao, kwa jina la Yesu, mwisho wako umefika.
Umesema kilichofunguliwa duniani na mbinguni kimefunguliwa. Tunafungulia uwepo wako sasa. Fungua mbinguni, fungulia baraka, ikanyeshe mvua kwa damu ya Yesu, ikanyeshe mvua kwa damu ya Yesu, mvua ikanyeshe kwa mvua mbinguni. Baba, achilia uwepo wako, achilia ushindi wako.
Bwana, tunasogea mbele za uso wako kuendelea kuiombea amani ya nchi hii. Tunajua kwamba Mungu umenena katika Isaya kwamba wewe ni mfalme wa amani. Tunaomba ushuke katika taifa letu la Tanzania ukapate kuileta amani.
Tuko mahali hapa Bwana tukiomba kwa ajili ya viongozi wa nchi yetu. Tunamweka rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli mikononi mwako. Zidi kumtumia Bwana, zidi kuachilia neema yako Bwana, ukizidi kumpa hekima, ukizidi Bwana kuachilia neema ya ajabu juu yake, ukimlinda, ukimtetea, ukimpigania Bwana, ukampe afya njema. Baba, tunasema asante, maana umesema katika neno lako kutii mamlaka iliyowekwa, maana mamlaka inatoka kwako.
Na wakati huu tunazidi kuvinua vyombo vya ulinzi na usalama wa taifa letu la Tanzania mbele za uso wako. Ee Mungu wa Israeli, ee Mungu mtakatifu, tukiomba Bwana Mungu wa Israeli.
Bwana, achilia huduma yenye neema, kusiwepo na roho za mauti, roho za ajali, zote roho za ajali mabarabarani.
Kanisa lako mahali hapa Bwana, kanisa lako kwa Tanzania, bariki kwa jina la Yesu, bariki Bwana mabwana, bariki kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu nakushukuru kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.